Chum TV Online, usisahau kusubscribe, kushare na kulike.
Tumeazimia kufanya dua pamoja na iftarisho kwa watoto mayatima 700 wa wilaya ya Kusini na 100 wa wilaya ya Kati, kwa jumla yafanya 800. Na lengo la iftari kwamba kufanya kumwombea dua marais wetu wote wawili, Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na Rais Dr. Mwinyi, na vile kuiombea nchi yetu, Watanzania wote na Wazanzibari wote amani na upendo katika kipindi ambacho kitakuja cha uchaguzi.
Jamani, tumefurahia kwa futari hii leo kufutari na nyie pia tumejumuika na sisi watoto mayatima.
To trust in Allah who and faith and the blessing from his guidance, on that delivered a prophet.
Mwenyezi Mungu atakulipeni ahera na duniani.
So this is a story of Mayatima.
Ilikuwa siku njema kwangu kwa sababu skuli yetu tulifutarisha watoto yatima zaidi ya 1100.
Tuliobakia tuendelee kula raha, kwa sababu kuna kasaida
Lakini pia nilitaka kukwambieni kwamba siku nyingine tutaweza kufutarisha watoto zaidi kuliko 1100 na.
inayofuata hivi sasa inasema.
Lakini na wengine wajao, kwa maana ya vizazi vyetu hivi, waje warithi taifa lililo na amani. Tumewaita mayatima na watoto wadogo. Watoto hawa wadogo na mayatima wanafaidi hivi sasa amani iliyoko. Tusipojenga misingi imara, sisi wazazi na walezi, kesho na kesho kutwa amani hii itaharibika. Yapo mataifa Afrika na nje ya Afrika hivi sasa wananchi wake wamekuwa wakimbizi kwenye mataifa mengine, na wale wachache waliobaki kwenye mataifa hayo hawana uwezo wa kuishi vizuri kwa sababu ya kukosa amani. Kwa hiyo niombe sana, kila tunapopata nafasi, hasa viongozi wetu wa dini, tuendelee kuliombea taifa letu amani, tuendelee kuwaombea viongozi wetu afya na uzima, na Mungu awajalie waendelee kutuongoza kwa miaka 5 ijayo.